Kuchukuliwa.
Tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba wananchi wataangaliwa kwa haraka kama ambavyo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa RC mmeelekeza, ili angalau pale inapostahiki compensation watu wafanyie compensation haraka.
Mashamba yale, uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa mkoa umejipanga kuhakikisha kwamba tuweze tukaainisha maeneo ili mpate mashamba, msichelewe kwenye kulima. Tumeelewana? Sisi tuko hapa kuhakikisha tunaweka maisha yenu yaendelee kama kawaida.
Kama taratibu zinafanyika, basi mkemia mkuu wa serikali aweze kutoa taarifa haraka zaidi ili wananchi waweze kuelewa kwamba kuna athari gani katika upande wa ardhi, lakini hasa katika na hata katika upande wa maji, ili mradi hofu na changamoto ya kufikiria mambo mengi kwa wananchi yaweze kupungua.
Hapa tuokoe maisha ya watu, mali zao, maisha yarudi, halafu tutakuja na taarifa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ambayo Mkuu wa Mkoa ameiandaa itatuletea taarifa, tutajua exactly nani amekosea wapi, halafu tutachukua hatua bila kuangaliana usoni. Kwa hiyo tutaangalia zile nyumba mgodi unazipitia, tujue tunawafanyia compensation na kuwa reallocate, kuwapeleka mahali ambako watakaa kwenye makazi bora zaidi kuliko walivyokuwa wanakaa. Wale watoto ambao walikuwa hawaendi shule waende shule, mahali ambapo pamefunikwa hawawezi kulima.